Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kutoka kipande cha 255 Matukio Online TV inaendelea kuwakilisha kwa kuleta taarifa zote ambazo inakuwa zimefikia wakati huo. Basi moja kwa moja mtazamaji na mtu wetu wa nguvu kabisa wa matukio, unaweza ukapata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, swala kubwa naweza nikasema kwamba Matukio Online TV hawaachi kitu chochote kile ambacho kinakuwa kinazagaa au kinaonekana kina uhalisia ukweli, basi moja kwa moja utakipata ndani ya Matukio Online TV, kwa sababu jukumu letu ni kuendelea kukuletea taarifa zote. We jukumu lako pia naweza nikasema kwamba ni kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya kutani on notification, ili uweze kuletewa taarifa zote ndani au wakati wote ule ambapo Matukio Online TV tunakuwa tumezichapisha. Bwana, swala kubwa mimi naweza nikasema kwamba Simba hawezi acha zungumziwa, kwa sababu Simba anapofanya tukio basi amini kwamba tukio hilo ni tukio lazima wanyama wote waweze kulijua. Simba au ngurumapo basi mcheza ni nani, lazima watu wengine wote wakimbie. Moja kwa moja naweza nikasema kwamba walianza kwa kusema kwamba lazima mtaachana. Hiyo ilikuwa kauli ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, manake wao sio walizungumza, ila ilikuwa ikiwalenga wao kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha lazima waachane. Lakini mwisho wa siku kweli watu walivyoyazungumza ndivyo ambavyo yalikuwa. Lakini pia mwisho wa siku naweza nikasema kwamba kuna mashabiki ambao wanamkubali kinoma noma Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenza Zari the Boss Lady, wakawa wanazungumzia swala lile lile kwamba huenda wawili hao wangetamani waweze kurudiana ili kuweza kuona kapo yao inaendelea siku hadi siku. Lakini basi naweza nikasema kwamba kama vile ambavyo waliombea njaa, basi wakati mwingine hata wakiombea shibe lazima shibe itokee, na huo ndo ukweli wenyewe. Mwisho wa siku naweza nikasema kwamba kile ambacho mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady walikiomba kwa sasa kinaendelea na kinaendelea kuonekana kwamba kina uhai, na muda si mrefu kila mmoja ataelewa nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao. Na mimi naweza nikasema kwamba swala lile lile ambalo mmekuwa mkilifikiria kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa karibu kabisa au hana ujanja kwa bidada Zari the Boss Lady, huo ndo ukweli, kwa sababu siku zote mapenzi bwana hayapingwi kwa kuzungumza, kwa sababu kitu ambacho kinakuwa ndani ya moyo wako mtu husika lazima yeye anakuwa anakijua, na hata kama utapingana nacho, amini kabisa kwamba mwisho wa siku lazima utakiongea na watu watakielewa, na kila mmoja ataelewa nini ulikuwa ukikizungumzia. Na kukumbusha tu kwamba kama una kumbukumbu vizuri, hivi juzi kati katika uzinduzi wa EP ya au album ya Afro East ya Harmonize, mwanadada Jacqueline Wolper aliweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli anaumia kuweza kukosa mahusiano na aliyekuwa mpenzi wake. Just imagine kwamba ni mpenzi wake tu na hakuweza kupata naye hata mtoto mmoja, lakini kiukweli amekuwa akiumia kinoma na makuto kuweza kuwasiliana naye, pia vile vile penzi lao jinsi ambavyo lilivunjika. Inakuwaje kwa upande wa Diamond Platnumz na Zari akiwa ndiye mwanamke wa kwanza kuweza kumzalia watoto wawili? Amini kwamba Diamond Platnumz mara ya kwanza alikuwa ni kapela tu, hakuweza kuwa na mtoto hata mmoja, na hivyo basi kila mwanamke ambaye aliweza kuwa naye alimpiga chini. Na ukweli ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe alithibitisha kwamba kuna kipindi aliweza kudunga mimba, lakini mwisho wa siku walimbwende waliweza kuchomoa. Sijajua ni kwa nini, lakini tunaamini kabisa kwamba walimbwende wengi wamekuwa wakiamini kwamba pale ambapo wanaweza kuchomoa mimba ndipo ambapo wanaendelea kupiga bingo mtaani. Pia vile vile wanapenda ujana na urembo na usichana zaidi, kwa sababu anaamini akiwa na mtoto moja kwa moja ni njia mojawapo ya kuanza kuzeeka. Lakini Diamond Platnumz aliweza kukutana na maswaibu kama hayo, wanadada wengi wakiwa wanapiga chini mimba zake, lakini Diamond Platnumz akiendelea kupigwa mawe kwamba bwana we huwezi na hauna uwezo wa kuzalisha, na atamthibitishia nani kwamba uwezo anao ili hali hakuna mwanamke ambaye ameweza kumdunga mimba na ujauzito wake ukaonekana. Lakini mimi naweza nikasema kwamba safari siku zote haiwi, yani kama haujaamua kukata tamaa, moja kwa moja Mwenyezi Mungu hawezi kukuangusha hata siku moja, kwa sababu Diamond Platnumz kutokana na maswaibu yote ambayo ameyapitia hapa nchini Tanzania, mimi naweza nikasema hivyo, Mwenyezi Mungu akaweza kumuonesha kwamba hembu tua mpaka kwa majirani zetu hapo Uganda. Lakini kwa kipindi hicho Zari the Boss Lady akiwa anaishi zake huko nchini Afrika ya Kusini, ambako hadi sasa hivi tunavyozungumza ndiko makazi yake ambako yako. Diamond kweli akafanya vivyo hivyo, na mimi naweza nikasema kwamba matunda ya mahusiano yao yalikuwa poa kabisa. Diamond Platnumz tunaona anapata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, na kiukweli Tiffah alikuja Kufungua neema nyingi na baraka kwa upande wa Diamond Platnumz. Huo ndo ukweli, kwa sababu Diamond Platnumz kipindi hicho aliweza kunyakua tuzo nyingi na kibao zaidi, lakini pia vile vile mashairi kama nyimbo ile unaikumbuka, Je Utanipenda, abonge moja la track. Kiukweli mimi nasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mndava sana huyu bwana. Nyimbo ile ameimba na Nio, hizo zote Omarion, unaona kabisa kwamba alifanikiwa pia kutengeneza au kuandika albamu ambayo kiukweli ilipendwa kinoma noma, A Boy from Tandale. Yote hayo yakiwa kipindi akiwa na mwanadada Zari the Boss Lady Hassan. Na mimi naweza nikasema mashabiki walikubali kinoma noma hii kapo, lakini mwisho wa siku kama unavyojua kwamba manyakunyaku ni wengi kinoma, waliendelea kupiga umbea na mpaka mwisho wa siku mambo yakawa tafrani kidogo. Lakini kabla ya hapo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuwa na Zari, na Zari anaamua kumbrace ya kijana wetu A Boy from Tandale huyu Simba, akapata mtoto wa pili ambaye ni Nila. Ni kiukweli hapo wale wote ambao walikuwa wakiendelea kuzungumza swala lile lile kwamba bwana Diamond Platnumz hana uwezo wa kuzalisha, waliendelea kuona aibu kwa sababu swala hilo kwa sasa Diamond Platnumz ukizungumza anakwambia nina mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, na kama unavyojua matambo ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile haitoshi, labda mtasema kwamba huyu ilikuwa bahati mbaya. Okay, mara ya pili tena akaweza kusababisha swala lile lile kwa Nillan anapatikana, Diamond Platnumz anakuwa baba wa watoto wawili kutoka kwa mwanadada huyo Zari Hassan the Boss Lady, ambaye kiukweli mimi namkubali kinoma noma kwa sababu hustling zake ni mfano mkubwa kabisa. Pia wanawake wengi wanaweza wakamuiga kwa sababu ndiye mwanamke ambaye anapambana, hawezi kuacha jasho lake liweze kutumika kipumbavu, kwa sababu kila siku amekuwa akifikiria pia vile vile kufanya mbinu mpya ili aweze kuona ni kwa namna gani anaingiza kipato. Leo hii Zari tunavyozungumza ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwamo Instagram. Zari amekuwa na wafuasi wengi zaidi kwa sababu Watanzania wanamkubali Zari, na naamini hata hapa kuna watu ambao wanamkubali Zari. Usisite, drop tu comment yako kwamba unamkubali kwa kiasi gani bidada Zari the Boss Lady. Pia vile vile unaweza uka like ili kuonesha kwamba Zari ni bonge moja la mwanamke ambaye anapambana na kuonesha juhudi, pia vile vile ana inspire wanawake wengi. Lakini mimi naweza nikasema kwamba pia familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haikauki safari zake kuelekea nchini Afrika ya Kusini, ambako huko ndiko Zari pamoja na familia yake wapo. Na hivyo mimi naweza nikasema kwamba Zari alipata bahati kubwa zaidi ya kuweza kupendwa na kila Mtanzania. Ukiachana na kila Mtanzania, Zari pia alipendwa mpaka na mama mkwe wake ambaye ni Bi Sandra au Mama Dangote mwenyewe, Mama Simba. Naweza nikasema hivyo, lakini si kwamba alipendwa, anapendwa mpaka kesho, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Bi Sandra ameweza kuwashangaza watu ni pale ambapo amezungumzia swala lile lile la Zari kwamba Zari ni moja ya mwanamke ambaye hana roho ya kukunja, kwa sababu hivi juzi kati tumeona Tiffah akiwa analia na kusema kwamba bibi, I miss you so much. Na ingekuwaje kama Zari angeamua kukunja tu na ile video clip angeipotezea huko, ingekuwa ya nani angejua kwamba Tiffah amemkumbuka bibi yake? Kwa hivyo Zari hana roho kama hizo, aliamua tu kubrace na kuonesha upendo wa hali ya juu zaidi. Lakini ni kwamba Diamond Platnumz na Zari wamerudiana, huo ndo ukweli. Najua wengi mtabisha, lakini mwisho wa siku mtakuja na kusema kwamba bwana Matukio, kile ulichokuwa ukikisema kimetokea, kwa sababu Matukio Online TV hatukurupuki, tunakuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimejili wakati muafaka kabisa. Na mimi naweza nikasema moja ya habari kubwa kabisa kwa wakati wa sasa ni hiyo, kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa hana mahusiano na mtu yoyote yule zaidi ya hilo linalosemekana kwamba Zari the Boss Lady amerudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Awali Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Tanasha Donna Oketch ambaye ni yupo nchini Kenya kwa sasa, wameweza kuachana naye, lakini waliweza kupata mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Junior. Na lakini tunakumbuka kabisa kwamba Diamond Platnumz pia aliweza kuzaa na mwanadada kutoka nchini hapa hapa Tanzania, Hamisa Mobetto ambaye ni Dailani. Kwa hivyo Diamond Platnumz ana list ya watoto wanne. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba moja ya wanawake ambao wanakubalika kinoma noma na Diamond Platnumz mwenyewe anawakubali, kwa sababu inasemekana kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anapenda maendeleo siku zote na alikuwa akipiga kazi na kumshawishi Diamond Platnumz aweze kufanya vitu vya maendeleo. Moja ya maendeleo ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyafanya kipindi cha Zari ni kujenga ile nyumba ya Madale ambayo kiukweli inasemekana kabisa kwamba Zari alikwenda bega kwa bega na sambamba hata kugombana na Diamond Platnumz ili aweze kuijenga nyumba ile.
Lakini pia naweza nikakukumbusha tu kama ulikuwa hujui, Diamond Platnumz ni mtu mmoja ya watu ambao wana matumizi mabaya kabisa kwenye pesa, lakini Zari aliweza kumshawishi na kujenga na kuamua kuweka baa fulani hivi ndani ya nyumba, kwa sababu kama msanii unakuwa unapiga vyombo au jamaa zako wanapiga vyombo, lazima mkitoka mtaspendi hela kubwa zaidi. Lakini Zari aliliweza hilo na Diamond Platnumz matumizi ya pesa yaliweza kupungua kwa asilimia kubwa kabisa. Unaonaje mwanamke anakuwa anakushawishi, anakushauri na kukushawishi vitu vizuri kabisa uweze kuvifanya? Ni jambo la msingi. Pia vile vile naweza nikasema kwamba pale ambapo unapata mwanamke wa namna hiyo, hupaswi kumwacha hata siku moja, ni kupambana naye na kwenda naye sambamba bega kwa bega siku hadi siku. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz na Zari wapo pamoja, ili hali tu kwamba mambo yao hawajaamua kuyaweka wazi. Lakini tunakumbuka kabisa kabla hawajaachana kwa kipindi kile, walikuwa wamekwisha amua kuweka mahusiano yao private zaidi, tofauti na yalivyokuwa mwanzo kuweka public, ambapo manyakunyaku wanakuwa wengi na mnakuwa mkifuatiliwa kinoma noma. Nini maoni yako? Drop comment yako kama unamkubali Zari, lakini usisite kulike na kushare. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.